Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na Harmonize Konde Boy. Obviously kutokana na habari mbili tatu ambazo zilikuwa zimetrend zaidi siku mbili hizi, bila shaka kuna baadhi ya watu tukaona kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo mtakuwa labda vimewapita, tukaona tuwaleteeni hii habari kuhusiana na jinsi ambavyo Harmonize anazidi ku make waves, yani anatengeneza mawimbi makubwa zaidi katika mziki wake wa Bongo Flava kupeleka kimataifa zaidi kutokana na show ambayo ameifanya hivi karibuni huko Denmark. Na hii ni moja kati ya show ambazo zilitokea kipindi ambapo hapa Tanzania kulikuwa kuna habari nyingi sana ambazo zimetrend sana kuhusiana na msiba. Kwa mfano, habari ya msiba bwana ilitrend mno, na kwa hiyo ndio tukajua kabisa kwamba kuna vitu kama hivi vitakuwa vimewapita baadhi ya Watanzania. Umeona bwana, kutokana na habari ya msiba. And then jana pia kulikuwa kuna hiyo issue ya Diamond umeme ulivyozima, and then ikafanyika tena show the next day na vitu vingine kama hivyo. So hii hapa bwana inahusiana na show ya Harmonize huko Denmark. Umeona bwana, na huko Denmark bwana mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, yani sio kawaida. Katika moja kati ya show ambazo tunaweza kusema kwamba Harmonize amefanya poa sana au amepokelewa vizuri mno ni hii hapa ya nchini Denmark. Ni kwamba Harmonize bwana ameenda kufanya show, na katika hii show ambayo ameifanya huko Denmark bwana imeonyesha kabisa kwamba ngoma yake ya Single Again imekubalika kweli kweli mpaka nje ya Afrika kutokana na hii show, the way ambavyo watu walivyokuwa wamelipia, yani kulipia backstage bwana ili uweze tu kumuona msanii in person, yani ile uso kwa uso ni fedha nyingi sana, lakini still watu wamelipia pesa nyingi, yani extra, ukiachana na pesa tu ya kiingilio katika venue ambayo Harmonize alikuwa ana perform huko Denmark, kuna watu walilipia special kwa ajili tu ya kumuona au kukutana na Harmonize backstage kwa ajili tu ya kuonana naye. So hivyo ndivyo ilivyokuwa, na kama unavyoona hapo Harmonize watu walikuwa wanajitamani sana kumgusa, kupiga naye selfie na nini, lakini ulinzi ulikuwa ni wa hali ya juu. Sasa tukizungumzia pia upande wa ulinzi, na of course hapo sio tu kwamba unaona watu weusi, kuna mpaka wazungu, umeona? Lakini pia vile vile tunaweza kusema kwamba sasa hivi show za Harmonize zimepanda sana chart, yani zimepanda malipo, yani ile payment fee ya Harmonize imepanda, umeona? Kutokana na hizi accommodation ambazo tumekuwa tunaziona sasa hivi. Ni kwamba kwa kawaida zamani Harmonize alikuwa akiendaga kuperform, huwaga anaenda kuperform peke yake. Ukiona ameenda kuperform peke yake ujue kabisa hiyo show malipo sio kihivyo, umeona? Ukiona ameenda kuperform labda na mabodyguard zake pia wakina Mudi, ujue kwamba okay, pesa iliyotoka ni nzuri. Lakini ukiona kwamba Harmonize ameitwa kufanya show nje ya nchi alafu amepewa na security, umeona? Yaani mzee Konde Boy bwana ameenda kuperform kule Denmark, lakini pia sio tu kwamba ameenda kuperform, lakini katika performance kwa muda wote ambao yuko kule Denmark amepewa security, yani personal security guard kwa ajili ya kumlinda Harmonize. Na sio mmoja, kuna vibaba karibuni vinne vimelipwa fedha nzuri tu kwa ajili tu ya kumlinda msanii Harmonize kutoka Tanzania kwa muda wote ambao atakuwa kule Denmark kwa ajili ya performance yake. Hata hapo backstage ukiangalia utamuona Harmonize akiwa amezungukwa na mbavu za Kidenmark huko. Unaona watu wamepanda hewani bwana, huyu mtu anaweza akawa hata na hili ni jitu kweli kweli, yani ni jitu refu. Hata huyo dada hapo alikuwa anasogea kwa ajili ya kuja kumgusa Harmonize au kumkumbatia, mabodyguard wakawa wameshamsogeza pembeni. Yani hiyo inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani ulinzi ulivyokuwa active, yani security iko very active dhidi ya Harmonize, yani wako very sharp. Hawa jamaa wako very sharp, umeona? Tofauti kidogo na wasanii wengine huku, lakini hii inaonyesha kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy bwana, mambo ni moto kweli kweli, yani jinsi gani huko Denmark walivyompokea vizuri, wamempa mpaka ulinzi na vitu vingine kama hivyo. Unaona hapo watu walitaka kumgusa tu wakasogezwa pembeni, yani hakuna kumgusa, ulinzi umeimarishwa. So hii pia ilikuwa ni moja kati ya update ambazo zili make headline, lakini ndo hivyo haikupata sana airtime kutokana na kwamba kulikuwa kuna habari ambazo zilikuwa zina trend zaidi hapa Tanzania kama vile msiba na vitu vingine kama hivyo. So katika page kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano Mwijaku mwenyewe aliposti akaandika kwamba bwana, wakati mwingine yuko Chitoholi kugawa tiketi za bure. Bwana Mwijaku bwana na madongo. Hii siku expect, sikuwa nimeipitia hii. Ni kwamba Mwijaku amesema kwamba wakati mwingine yuko Chitoholi anagawa tiketi za bure. Yaani hapa anamaanisha kwamba Diamond si ameenda kule Mtwara Chitoholi kwa kina Harmonize anagawa tiketi, anafanya show za bure, huku mtu mzima Kidume akasema kwamba huku Kidume kinagombewa ugenini huko kinoko ya madoa sugu, afa akaweka pale hashtag Konde. Mwijaku huyo. Mwijaku bwana, tunaweza kusema kwamba kama vile amerudi tena Konde Gang kumpigia debe Harmonize.
Bwana anasema kwamba wakati mwingine yuko Chitoholi anagawa tiketi za bure, kidume kiko ugenini huko kinafanya mazito. Anazungumzia kwamba Harmonize alikuwa yuko Denmark wakati Diamond yuko Mtwara huko Chitoholi anafanya show za free. Na alifanya show ya free kutokana na kwamba siku ya kwanza kabisa wakati ana perform umeme ulizima, kwa hiyo kesho yake wakasema kwamba watafanya tena show, itarudiwa na itakuwa ni bure. Haya, kuna page nyingine hapa amesema kwamba msanii analindwa huyu, alafu mnasikia kwamba wazungu wanavyo litamka hilo jina la Harmonize, basi hapo huko wakina Mwambino wanaona wivu. Unaona bwana. Haya, kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana Mudi mnyama wa Denmark akihakikisha kwamba msanii wetu anakuwa salama. Wanamzungumzia yule bodyguard ambaye bodyguard wa kizungu ambaye alikuwa anamlinda Harmonize huko Denmark. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa bwana. Hali ilikuwa shwari kabisa kutokana na ulinzi ambao Konde Boy alipewa. Lakini tukicheki hapa comment ambazo zinahusiana na hii issue ya show ya Harmonize kule Denmark, watu wamekuja hapa kuweka maoni yao. Kuna mtu mwingine anasema bwana, huku Kenya ukisema wewe ni Mwijaku watu wanataka kukupiga. Kwa mtu anasema bwana, mwanaume unafuatilia maisha ya mwanaume mwenzio. Bwana huyu amekuja kumkomentia hivyo Mwijaku. Kuna mtu mwingine hapa amekuja kucomment tena kwenye page ya Mwijaku amesema kwamba bwana, wewe posti vitu ambavyo unavyovijua. Okay. Haya, kuna mtu amesema bwana, wakati watu wapo msibani wewe kazi yako ni kumshobokea mwenzio. Kuna mtu amesema bwana, hiki ndio kitu cha kusema kwamba Tanzania ukitaka kuwa maarufu uwe mtu wa hovyo. Sasa kugombaniwa na wanawake nayo pia ni bahati, nayo pia ni habari. Ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine bwana, yote hiyo ni kwa sababu tu Diamond hajakupa tiketi ya kwenda Mtwara. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine bwana, Certified Hamidu yupo anakusubiri. Haya, kwa mtu mwingine bwana, wewe ni mshamba tu. Naona siku hizi unajipendekeza kwa Konde, umetoka kwa Diamond. Watu hapa wanamchamba Mwijaku baada ya kuonekana kwamba kama vile amemtema Diamond na amerudi tena kwa Harmonize. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, Quavo katoa tiketi buku za bure ili aonekane amejaza. Huyu anaitwa Munameo ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kwa hiyo Konde alikupigia simu ukashindwa kumpokelea. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, Konde hata kishobo zako bwana, acha kujipendekeza. Kwa mtu mwingine anasema bwana, nasikia haya bwana, ngoja tuishie hapa. Kuna watu wengine hapa wamekuja kuweka comment ambazo ni za matusi, nashindwa kuzisoma, lakini ukiwa kama mdau na wewe pia unaweza ukaweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Lakini pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.